Tamani kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa mwenyewe angekuwepo. Lakini anyway, wawakilishi wake tupo na nadhani taarifa atazipata, tutamfikishia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye kutokana na malengo alionayo, kwanza malengo yake ya mkoa wake tu ya kuhakikisha kwamba anazalisha tani 60,000 ifikapo mwaka 2025, akisikia kuna mkutano ambao unahusisha AMCOS na mabenki hapo, anasema anatamani aje atue hapo kwanza, atoe maelekezo, lakini lengo ni kwamba ana focus, anatamani sana kuona uzalishaji wa mkonge kwa mwaka unatoka hizi tani 24,000 25 tunazozalisha sasa hivi unafika tani 60,000 kwa mwaka, na ni lengo ambalo linaweza likafikiwa tukijipanga vizuri, lakini kama ambavyo wajumbe wote mmesema na kama ambavyo mjumbe kutoka Salana amesema kwamba kuna huo utatu mtakatifu na namna ambavyo mambo yanakwenda kwa sasa hivi katika huo utatu mtakatifu, hatuoni kama spidi tunayokwenda nayo kiukweli tutafikia sio malengo tu ya kitaifa, yale malengo ya mkoa wetu wa Tanga ya tani 60,000 2025 hatutoboi. Kwa hiyo lazima vikao kama hivi viendelee kufanyika kupitia kuangalia malengo yetu, kuangalia tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Kwa mimi nifurahi sana kwa siku ya leo kukutana na tutapata fursa sasa ya kufafanua baadhi ya mambo. Maanake ukiacha bila kukutana na bila kuzungumza unatoa nafasi kwa upotoshaji mwingi. Sasa kama nilivyosema, ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo dada yangu Orombe ameitaja hapa, shirika ya wilaya ya Korogwe, imeweka lengo la sisi kuzalisha tani 80,000 ifikapo 2025. Ilani inaisha 25, eh? Kwa hiyo tunatakiwa tuzalishe tani 80,000. Serikali ikasema tani 80,000 ni ndogo, twende tani 120,000. Haya maagizo ya serikali yatufikia kupitia kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipofika Tanga karibu mara tatu akitusisitiza kwamba malengo ya serikali ni tani 120,000 ifikapo mwaka 2025. Sasa malengo haya kuyafikia yanahitaji key players wengi. Sehemu kubwa tu tuko hapa. Inatuhitaji mabenki yawepo hapa, inatuhitaji sisi wenyewe wakulima tuwepo, TSB iwepo, lakini processors na key players wengine maafisa ushirika. Tukiwepo kufanya kazi kama timu tunaweza tukafikia malengo. Japo kuna watu wanabeza kwamba nyinyi bwana hamwezi kutoboa. Lakini tukijipanga vizuri na tumeona namna ambavyo upandaji wa mkonge mwitikio wa upandaji umekuwa mkubwa na mzuri. Lakini kama upandaji wa mkonge unakwenda alafu hatuna mipango mizuri katika eneo la uchakataji, miaka miwili inayokuja ni changamoto kubwa sana.